Kama mnavyofahamu, mwaka jana tulikuwa na maonyesho kama haya na washiriki walikuwa zaidi ya washiriki 250. Mwaka huu mpaka leo tunavyoongea, washiriki ambao wamesha confirm na wameshaingia kwenye maeneo ya maonyesho tunao mpaka sasa hivi washiriki zaidi ya 400. Maana yake ni nini? Maana yake mwitikio ni mkubwa na wananchi pamoja na wachimbaji sasa wameelewa maana ya maonyesho, lakini pia na wafanyabiashara, hasa makampuni yanayojihusisha na utafiti wa madini, yanayojihusisha na uchenjuaji, yanayojihusisha na uchimbaji na yanayojihusisha na teknolojia ya uongezaji wa thamani ya madini yetu, wameona umuhimu wa kuja kushiriki katika swala zima la kushiriki maonyesho ya madini. Na sisi kama mkoa tumeshaweka mazingira mazuri kwanza ya kuwapokea makampuni yote yanayojihusisha na utafiti wa madini ili waje na teknolojia mpya, lakini teknolojia rahisi itakayowawezesha wachimbaji wetu wadogo kufaidika na kuijua hiyo teknolojia waweze kuitumia. Lakini la pili, makampuni yote yanayojihusisha na uchimbaji kwa kuja na teknolojia rahisi ili yamwezeshe mchimbaji kuwa na gharama ndogo kuimudu gharama ya uchimbaji kwa kutumia teknolojia mpya. Lakini la tatu ni makampuni yote yanayojihusisha na uchenjuaji ili wananchi wetu waweze kuondokana na zebaki au mercury katika kuchenjua dhahabu, kwa sababu serikali yetu na nchi yetu imesaini protocol ya kuondokana na matumizi ya zebaki. Na tano, makampuni yanayojihusisha na uongezaji wa thamani na hasa makampuni ambayo yanajenga viwanda vya refinery, ili tuweze kufikia hatua ambayo nchi yetu sasa itaweza kuhifadhi dhahabu ambayo imeongezwa thamani kwa zaidi ya 100%. Na tunatarajia maonyesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2003 kuanzia saa 6 mchana. Na mgeni rasmi kwenye ufunguzi tumemwalika Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kuja kuyafungua haya maonyesho. Lakini maonyesho haya yatafungwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023. Na tunamtarajia na tumemwalika Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kutufungia maonyesho haya. Na tumefanya hivyo kwa kuzingatia mchango wake mkubwa katika kuyajenga mazingira mazuri ya kuwawezesha wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa kuja kuwekeza katika taifa letu na hususan katika mkoa wetu wa Geita.